Ni siku moja imepita tangu msanii wa hip hop Billnass kuachia ngoma yake mpya Maboss aliyomshirikisha Juma Jux. Wimbo huo umeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii huku Instagram, YouTube na kwingine kote pale. Lakini leo ameibuka msanii wa Singeli Dulla Makabila akidai kwamba wimbo huo Billnass ameiba kutoka kwake, yani ilikuwa ni idea yake na lengo lake kumshirikisha Billnass katika wimbo huo. Na kupitia Instagram page yake Dulla Makabila ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akionyesha kutoridhishwa na kitengo hicho cha Billnass kufanya hivyo na kuchukua nyimbo yake na kumshirikisha Juma Jux. Like, ameona kwamba sio kitendo cha kiungwana sana, na ameandika kuwa nimeshindwa kuvumilia Billnass, nachojua mimi sikuwahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sana sana tumekuwa na matani tu hapa na pale, huku nikiwa naheshimu nafasi yako na nikiamini hata wewe pia unaiheshimu nafasi yangu. Kumbe kuna namna unanichukulia poa na kujiona wewe ni mkubwa kuliko mimi bro. Bro, wewe ni mkubwa kwenye upande wa mziki wako. Ukija kwenye singeli mimi ni mkubwa kuliko unavyofikiria, na hata nilivyokutafuta na nilivyofanya na wewe wimbo wa Maboss sio kama ulikuwa unanisaidia. Nilitaka tufanye kwa sababu nilitaka kukupa value yangu na wewe unipe value yako, yani tubadilishane mashabiki. Ila mwisho wa siku umejiona mjanja kwa kufanya na Juma Jux. Mzee, hakuna asiyejua kama ule wimbo ni wa kwangu na ile idea yangu, ila kaa ukijua nyimbo zina muda, huo wimbo muda wake utapita, alafu maisha yataendelea. Alafu mimi ni master wa idea, Tanzania nzima inajua. Whozu, wewe ni ndugu yangu na tunaheshimiana sana, ila ushauri wako uliotaka nikae kimya kisa nitaonekana natafuta kiki, siwezi kukubaliana nao kaka. Bora nionekane natafuta kiki, ila kuna vitu vinauma bro. Mimi mtafutaji kama yeye, siwezi kukubali mtu aichukulie kama underground. Huu ni kaandika tusi, siwezi kuvumilia. Nampigia simu zangu hapokei, na idea yangu kaimba na mtu mwingine. Nisikilize Billnass, mi najua katika hili huenda haki yangu nisiipate, ila ukiwa kwenye maombi yako usisahau kuomba Mungu akuepushe kukutana na mimi uso kwa uso. Mimi sivuti bangi wala sinywi pombe, kwa hiyo chochote nitakachokifanya ujue nimedhamiria. Na hayo ndo maneno aliandika katika Instagram page yake Dulla Makabila baada ya kuibia wimbo huo, na amemhusisha pia Whozu kama mshauri. Alimwambia asiseme chochote, kwani walimwengu watamuona kwamba anatafuta kiki, lakini yeye amesema bora aonekane anatafuta kiki, ila watu wajue uhalisia. Hayo ndo yaliyojiri leo. Usisahau kusubscribe channel yetu Mike Media Online hapa YouTube, kuifollow Instagram, Facebook, TikTok kwa ajili ya kupata habari zaidi.
Mimi ni Mike Sam TZ.